Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, kize babu.
Bwana, jambo kubwa ni ngoma ya Harmonize ama kolabo ya Harmonize na Bobby Shmurda. Ngoma bwana limepenya Nigeria, nikaona nipite mtaani nizungumze na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Kwa hiyo mambo ndo hivyo.
Harmonize ni msanii mzuri na amefanya hit nyingi kwa lugha ya Kiswahili, umeona eh? Na zimeenda mjini. Lakini sasa katika kutafuta mtu ili aweze kupata mafanikio zaidi na kusogea zaidi na kuitangaza nchi zaidi, lazima abadilike. Sawa, kwa hiyo ndugu yetu amebadilika. Amebadilika, amefanya kitu kizuri, kimesogea. Ingawaje kwamba wengi wao watakuwa hawamuelewi. Sijui shanaelewa kwa sababu yai ni nyingi. Amesema sana cheche kama anavyosema ndugu yangu. Yeah.
Kwamba Kiingereza inaweza kawa yani ni gumzo kwa baadhi ya watu.
Yeah, Kiingereza ni gumzo kwa baadhi ya watu kwa sababu watu wengi sana hawafahamu hiyo lugha, unajua eh? Yeah, kwa hiyo ngoma kali mimi nimeisikiliza. Hasa sisi wa Tanzania, umeona? Nimeisikiliza ngoma, ngoma ni nzuri. Ngoma ni nzuri sana, umeona? Amejaribu kuitangaza. Pia hata mtu ambaye amefanya naye kazi ni mtu mkubwa.
Bobby Shmurda.
Ya, Bobby Shmurda ni mtu mkubwa na anafanya vizuri. Kwa ngoma mimi naona imeenda.
Ya, kwa upande wangu bwana Harmonize kafanya kitu kizuri, lakini kuna cheche kidogo ambazo Watanzania wa hali fulani kwao ni changamoto.
Changamoto kivipi hizo?
Kakanga mayai mengi sana.
Imba mayai tu
Mayai tu, mayai mengi. Alafu sasa nyumbani kule yale mayai hawajawahi kuyala.
Tunazungumzia jamaa kaimba Kiingereza, lengo ni kutengeneza muziki uende international.
For international yuko sawa, lakini sasa angalia na wapenzi wake yeye wengi.
Ameimba Kiswahili ngoma nyingi sana bwana.
Hazitoshi bado. Kiukweli hazitoshi.
Ngoja mwamba tie maoni hapa. Wewe unaonaje mwanangu? Jamaa anasema kwamba Harmonize kuimba Kiingereza kaharibu ngoma.
Ngoma ishaingia akilini tu, tuache majungu. Unajua kinapofanyika kitu kikubwa na kitu kizuri, tuache majungu.
Watu wana majungu si nini na nini bwana, hivi na hivi, majungu kibao.
Sasa blaza, kwa mfano wewe, kama mimi leo sitomsifia msanii wangu ambaye anatoka nyumbani, nimsifie nani? Amepiga hatua, amefanya kitu kizuri, ametoka ameenda kufanya collab na msanii mwingine wa nchi tofauti na hapa. Ni kitu kikubwa. Sasa unataka nimsifie msanii gani kama sio msifia msanii wa nyumbani? Amefanya kitu kikubwa. Mungu aendelee kumsimamia, apige hatua zaidi basi.
Wasanii wengi walifeli hawajafika huko. Tunafahamu kabisa kwamba Tanzania wasanii ni wengi, malegend wengi, wakina Juma Nature, wakina KR Mula, wakina Chege hao, wakina Mheshimiwa Temba hawakubahatika kufika level kama hizi ambazo Harmonize amefika. Unadhani wasanii wakubwa hawa wanajifunza kitu gani? Hebu nianzie kwako.
Kwanza, ngazi ya kwanza, Hamo lazima watu wamuelewe kwa sababu Hamo anacheza ki-international, anacheza kote kote. Tukirudi Hamo tunamfananisha na Mwakinyo. Japo Hamo mimi sio line yangu, lakini anacheza kote kote, anacheza vizuri, anacheza kibongo, mimi ni Kiswahili, anachanganya na nje. Hao wengine malegend ambao wamepotea, lugha ndio imewapoteza. Kwa maana hiyo taifa letu upande wa lugha ndo tatizo. Hata wasanii wengine wakubwa tumewapoteza kwa sababu ya lugha. Walikuwa wapigi kote kote, wamepiga bongo tu, Mkenya akimsikiliza muelewi, Mganda akimsikiliza muelewi na vitu kama hivyo. Shona? Lakini hata sisi tumekuwa tukipenda mziki, maana mziki mimi naweza kusema ni tungo tata. Mziki ni vitu fulani hivi ambavyo vimejificha sana. Mtu anaweza akatokea anapenda ngoma ya Kihindi, ngoma fulani tu ya Kihindi ambayo mashairi hayajui chochote. Kwa maana hiyo lugha na kii zile zikizingatiwa, mimi naweza nikapenda tu kii, mwingine akapenda kii na lugha, kuna vitu fulani akawa ameokota akaelewa. Mziki ndivyo unavyozidi kufanyaje kupendwa. Kwa hiyo kuna namna mbili mpaka tatu mpaka nne za kufanya mziki upendwe.
Kubwa kabisa ni lugha, alafu ukizingatia na zile ala za music na vitu kama hivyo, lakini lugha ndo kila kitu. Kwa Harmonize upande wa lugha anajitahidi, kakomaa.
Mambo ya lugha.
Kakomaa, lakini kwetu nyumbani kule Nchemule katutupa mayai kakaanga baba, hatuelewi. Kule utapenda biti tu, swaga, michezo na vitu kama hivyo.
Sawa. Nirudi kwako bro. Malegend wanajifunza nini hapa kwa Harmonize? Wasanii wa zamani hawa waliopita hawa.
Wasanii wa zamani kwanza wana kama bado wapo kwenye game na wanafanya mziki, wanatakiwa wabadilike kwa sababu mziki unakwenda na kubadilika. Umeona? Watu wa Tanzania na nchi nyingine wanataka vitu tofauti tofauti. Umeona? Kama ulikuwa star, ulikuwa unafanya vizuri, umeona? Sasa hivi kuna watoto wadogo wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima tuwe wabunifu. Yeah, ubunifu unatakiwa. Yeah.
Nilipiga story jana na Dudu Baya, lakini pia H Baba walizungumza kwamba Harmonize asijifanye anaimba Kiingereza, hawezi kutoboa. Hii imekaje?
Hiyo imekaa vibaya sana. Alafu mimi katika maisha yangu mtu ambaye anaweka majungu mbele na kuwa namchukia sana. Majungu, fitna, huo ni uchawi.
Eh?
Yeah, huo ni uchawi kwa sababu mwenzako anapofanya kitu, anapokuwa na ule usubutu, unatakiwa umpush, umsifie. Sawa, umpe power ili mradi tuendelee kufanyaje, kusogea zaidi. Umeona? Sasa unavyoanza kumkatisha tamaa kwamba hatofika zaidi, labda yeye ni Mungu. Au yeye ni mganga kienyeji kwamba amechungulia kiundani, ameona kabisa bwana huyu hatoweza kufika.
Kwamba amechungulia kwenye kibuyu pale.
Kwenye kibuyu amepuliza mara tatu mara ngapi kwamba bwana huyu mtu bwana hatoweza kufika. Labda hivyo yeye hatoboi. Umeona, amechungulia. Umeona, lakini anatakiwa awe na maneno mazuri. Umeona, kwa sababu wanaoangalia ni wengi. Watanzania wengi wanaangalia channel yenu, si ndio? Ya online wanaangalia wengi. Kama wengi wanaangalia, lazima uwe na maneno mazuri. Umeona, lazima uwe na maneno mazuri ya kumpushi mtu, ya kumsapoti mtu, kwa sababu ni Mtanzania. Alafu Dudu Baya sijui na nani na nani umesema?
H Baba
Dudu Baya na H Baba walikuwa na kipindi chao, walikuwa na wakati wao. Huu ni wakati mwingine tena. Kama huu ni wakati mwingine tena, sawa, wanatakiwa watoe sapoti. Wewe Dudu Baya na H Baba mnamponda mshikaji. Sawa, mnataka mumsifie nani? Eh? Basi msifie, wasifieni hao wa Kenya, wasifieni watu wengine wa nchi wa Niger, wasifieni tuone ambavyo mnawasifia. Umeona?
wa nyumbani anakataliwa.
Kipende cha nyumbani. Na sisi wote ni wazalendo, tunavipenda vya nyumbani. Mbona mimi wakati wa Dudu Baya na H Baba wanafanya vizuri, nilikuwa nawakubali, si wanafanya vizuri. Sio sikuwa na majungu, nilikuwa nakubali wanafanya vizuri.
Wasema dogo huyu anajifanya anaenda Marekani anafanya kolabo, lengo lake ni kushindana na Diamond.
Hapana, hapo hakuna ushindani. Wao ndio wanaona ushindani. Umeona? Lakini mimi ninachoona Diamond anafanya mziki mzuri, ndugu yangu hapa nani Harmonize anafanya mziki mzuri. Wote wanaipeperusha bendera. Na tena wanapeperusha bendera vizuri tu. Sasa ukianza ukimponda Harmonize au ukimponda Diamond kwa namna moja ama nyingine kwamba wanasafiri sana, wanataka kushindana, sio wanafanyaje, inakuwa ni kitu kingine tofauti.
Diamond anajisikiaje na anaonaje kwa hii hatua ambayo Harmonize amefikia, na Harmonize alitoka kule kwake?
Kwa maono yangu mimi sidhani kama anajisikia vibaya, kwa sababu nimejaribu kuona baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa kama yeye anavisupport. Na mziki lazima uwe na ushindani. Umeona? Ina maana wao wakiwa watu wa karibu sana, yani Watanzania tunaona wapo karibu, wanasapotiana sana. Sidhani kama kutakuwa na mziki. Mziki lazima uwe na ushindani. Umeona? Zinaitwa chachu zile. Umeona? Flavor zinaitwa chachu. Yaani watu wanapenda kuona Diamond amemkandia Harmonize.
We.
Watu wanapenda kuona Harmonize amemkandia Diamond. Sawa? Mziki ndivyo ulivyo yani. Lazima kuwe na chachu. Umeona? Lazima kuwe na chachu. Lakini siamini kwamba eti Diamond hapendi maendeleo ya Harmonize au Diamond Platnumz anamchukia Harmonize. Mimi siamini hicho. Yeah.
Kitendo cha ngoma hii ya Harmonize kupenya pale Nigeria ni kwamba wa Nigeria wanazikubali sana ngoma za Harmonize au ngoma za kibongo bongo yani.
Kwa upande wangu mimi naona kwanza washikaji wale wanapeperusha vizuri bendera. Kwa mfano Harmonize na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ngoma aloifanya Harmonize, kuna watu ambao walikuwa hawaijui na imani pale Niger, au sio bwana? Ila wameitafuta, au sio bwana, wameisikiliza, umeona? Na ndugu yetu anazidi kusogea. Yeah, ndio kitu ambacho mimi nakiona hicho.
Umeona?
Kwa kumalizia, kati ya mwanamuziki anayefanya kolabo za ndani na mwanamuziki anayefanya kolabo za nje, nani bora?
Ambaye anafanya collab za hapa nchini kwetu.
Yani mwanamuziki anafanya ndani tu, nje hapana.
Aisee, mimi naona ambaye anafanya collab za nje ni bora zaidi. Yeah.
Kuliko anayefanya kolabo za ndani.
Yeah.
Sawa, bana, neno la mwisho mwanangu kwa wasanii wote wa muziki wa Bongo Flava, wabadilike kitu gani, waongeze nini?
Kwa maono yangu mimi, kwanza sio wasanii tu, hata sisi wenyewe wafuatiliaji, maana bila wao, bila sisi wao hakuna kitu. Sisi tujue wale wanafanya nini, sawa? Na maana sisi tukishajua wale wanafanya nini, before sisi tunajua sisi tunatakiwa tuweje. Msingi ni kwenye lugha, yaani lugha wanaozungumza wale na sisi iwe lugha moja. Wakizungumza Kiswahili tunao, wakizungumza Kiingereza tunao. Hapo hatutoona tofauti, hatutoona ubaya uko wapi, kwa sababu mtu anaweza akachukia tu kwa sababu mimi namchukia Harmonize kwa sababu ngoma mbili tatu au mistari miwili mitatu anaweka ung'eng'e, miwili mitatu anaweka ung'eng'e. Alafu mimi mwenyewe skuli sijaenda, lakini mziki naufanyaje? Naupenda. Ushanielewa eh? Iko hivyo mzee baba.
Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, kize babu.